Leo tutajifunza msingi wa kukata kiuno wakati wa ngono. Kujifunza kwenu kukata kiuno wakati wa ngono sio tu kwa ajili ya kuwafurahisha wapenzi wenu, bali pia kuwasaidia nyinyi kufurahia tendo hilo la ngono. Kwanza kabisa, anza kulizoesha tumbo lako kabla hujahamia kiunoni au kwenye nyonga. Sote tunatambua kuwa tumbo ni moja ya sehemu inayovutia kama ilivyo makalio, miguu na kadhalika, hasa kama tumbo hilo ni dogo. Mazoezi ya kukata kiuno. Simama wima ukiwa uchi mbele ya kioo, weka mikono yako hapo tumboni, halafu sukuma tumbo lako mbele, yaani litunishe. Baki hivyo kwa muda, kisha lirudishe kwa ndani na ubaki tena hivyo kwa muda. Rudia kufanya hivyo mara nyingi uwezavyo, na kumbuka kubana pumzi huku mdomo ukiwa wazi. Itasaidia kukaza misuli ya tumbo pia. Kubadilisha mirindimo polepole, haraka haraka, kugandisha na kadhalika, mpaka utakapohisi tumbo lako linatetema, yaani linatikisika. Msingi wa kukata kiuno kama nilivyosema awali, simama wima na jishike kiunoni huku na huku, kisha peleka sehemu ya kiuno kulia, upande wa kulia, sehemu ya mbele ipeleke mbele uwezavyo. Nina maana ile pelvis tu, sio tumbo na kila kitu. Halafu baada ya hapo peleka sehemu yako ya kiuno ya kushoto upande wa kushoto, kisha peleka sehemu yako ya mbele nyuma hadi itakofanya makalio yako yabinuke na kujitokeza kwa nyuma. Nyosha magoti kisha rudi kulia ulipoanzia. Fuata hatua hizi kwa mara nyingine tena, ambazo ni simama wima, kisha peleka kiuno kulia, mbele, kushoto, nyuma, kulia mara 20 na kuendelea. Inategemea zaidi na bidii yako. Baada ya mazoezi hatua hizo, hapo ndio unapotakiwa kutengeneza mirindimo yako kivyako. Mfano, lala chali, kifudifudi, lalia tumbo, ubavu, chutama, piga magoti na kadhalika. Kisha peleka kiuno kulia, mbele, kushoto, nyuma, kulia mpaka kiuno kizoee. Kidokezo: zoezi zuri la kukata kiuno ni kulala kifudifudi, kulalia tumbo. Hapa usipokuwa mwangalifu, kuna mambo yatatokea yatakusumbua. Usikose makala hii sehemu ya pili hapa hapa Me and You. Vile vile waweza kujiunga katika grupu letu la Me and You kwa shilingi 5,000 tu kwa mwezi. Tukufundishe mapenzi bora.